Kituo Kikuu cha Mabasi cha Igumbilo kilianza kutumika kabla ya baadhi ya miundombinu ikiwemo jengo la abiria, vibanda vya biashara, kituo cha polisi na barabara ya kuingilia stendi bado kukamilika. Neema Mbilinyi ni kaimu mhandisi wa manispaa ya Iringa, anasema ujenzi unaendelea vizuri.
Sehemu ya kupumzikia abiria ambayo ni jengo hili la chini, kuna sehemu ya vyumba vya biashara na tiketi, na juu kuna sehemu ya hoteli ambayo kuna vyumba 32. Mpaka sasa kazi zimefanyika kwenye asilimia 65 hivi.
Wajumbe wa kamati ya ushauri ya wilaya ya Iringa wametembelea stendi hiyo mpya na kujiridhisha na hatua kubwa iliyopigwa kutatua kero hizo zilizokuwa zinalalamikiwa na wananchi.
Mimi tunakwenda vizuri. Niwapongeze sana, lakini nimefurahishwa pia na barabara, nimeikagua, nadhani iko vizuri. Kinachohitajika tu sasa wenzetu wa TANROADS kufungua njia ya Tumaini ili magari sasa sio yanatokea huku, yawe yanatokea mengine upande huu wa Tumaini University, ili tuweze kukamilisha zoezi zima la kufungua hii stendi, kwa sababu stendi hii inategemea sana barabara ya kilomita 7.
Meya wa manispaa ya Iringa ALEX KIMBE anasema kuwa matarajio ya manispaa yake ni kuongeza mapato ya makusanyo ya ndani kutoka bilioni 4 hadi kufikia shilingi bilioni 5 katika mwaka huu wa fedha.
Na miradi ambayo imetubusti ni pamoja na stendi ya Igumbilo pamoja na soko la kisasa la Mlandege, lakini pamoja na vibanda ambavyo manispaa bado tunaendelea kuvijenga pale Mlandege. Lengo ni kuongeza fedha za halmashauri, lakini tukiamini hizi fedha zitaenda kufanya miradi kwenye kata zetu na kwa wananchi.
Katika mwaka wa fedha 19/20 halmashauri ilikisia kukusanya na kutumia shilingi bilioni 33.4.
Irene Mwakalinga, TBC, Iringa.